Naam, Machi 31, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview nyingine na ni kubwa pia, inaruka kutokea hapa Mbeya. Nipo Mbeya na nimekuja kumtafuta mtaalamu wa tiba za kiasili ambaye ana mambo mengi ambayo anayoyafanya, lakini kwa sababu nzuri tumefika katika eneo ambayo yeye mwenyewe yupo, atapata fursa ya kutueleza kila kitu. Anaitwa Dokta wa Udongo. Atatuambia kwa nini anaitwa Dokta wa Udongo, lakini shughuli hizi alianza kuzifanya lini. Lakini kwa ujumla sasa hivi tunaona kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini maeneo tofauti tofauti, kila unapoenda wataalamu wa tiba za kiasili, wataalamu wa tiba za kiasili. Lakini kuna wengine ambao wanalalamika kwa ujumla wao, tunawasikia. Unakuta wengine ukiwaambia tiba za kiasili, mtaalamu wa tiba za kiasili, mwingine anakuambia waongo hao, au wamefanya hivi au wamefanya hivi. Lakini leo nipo na Dr. Odongo na tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza, lakini chengine yeye anatibu nini? Watanzania wengine wana mambo mengi, na tunafahamu tiba za kiasili ni jambo la kawaida, na ni watu ambao pia wanasajiliwa, pia wana upande wao ambao wanapata pia usajili wao kama wao. Kwanza, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana nimefika.
Tuendee moja kwa moja. Unaitwa Dr. Odongo. Kwa nini Dr. Odongo?
Hili jina la Udongo ni jina ambalo ni ambao ni mlisi ama ndio mtu ambaye alikuwa nimelisi mkoba wake. Hili nilikuwa ni jina la babu yangu wa uganga, kwa sababu huu uganga niliokuwa nao mimi ni wa kulisi, ambapo nilipigiwa ngoma na kukabidhiwa huo mkoba ambao ulikuwa ni wa babu yangu, nililisishwa.
Mkoba wa nini? Yaani ukisema kwamba ni uganga wa urithi, yani urithi unakuwaje? Kwamba ikimfano kama mimi babangu amejenga nyumba, ameacha nyumba, amefariki, ananipa mimi.
Anakuachia ile nyumba. Yaani kwamba wewe
Na anachaguliwa kwamba nani, lakini kama kwa masuala ya urithi si mnakuwa mnako familia kwamba kila mtu ana urithi ama
tofauti yake ni ndogo, lakini ni yale yale. Unavyozungumzia kulisi mali kama nyumba, ina maana unalisishwa mtu yoyote. Lakini swala la mkoba wa uganga, haya ni mambo ya asili na mila. Huwa unakuwa teule, mkoba unakuchagua wewe. Kwa mfano mimi ukiachana na hii shughuli, ina maana mwanzoni nilikuwa nipo katika masuala ya masomo, lakini ilibidi niache kulingana nilivyokuwa napata changamoto kama kuumwa maradhi, nikitafuta tiba nikawa nashindwa kupona. Lakini nilikuwa nimeshaelezwa tayari na wakuu wangu kwamba wewe unatakiwa ukae kwenye kiti cha wazee ili uweze kufanya huduma ya wazee. Kwa hiyo mimi
ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa mpaka ulikuwa unashindwa kupona?
mara nyingi nilikuwa nikienda shuleni nilikuwa napata kama kuanguka kama vile kifafa. Hiyo ilikuwa inanitokea mara kwa mara na kuto kuona mbele hata nikiwa natazama. Kwa nilikuwa niko hatarini hata kupata ajali za magari ama na vitu vingine vya usafiri. Kwa hiyo baada ya kufikiria nikaona sasa kwa kuwa imeshakuwa hivi nifanye. Na nilivyoanza nilianza kwa kupinda sana moyo, lakini baadaye nilianza kuona na kila namhudumia mtu anapona, anakuja kunishukuru, basi nikajikuta na ule wito unaniingia. Mpaka sasa hivi napenda kuifanya hii shughuli na nina wengi ambao nafahamiana nao kwa ajili ya hii shughuli.
Mara ya kwanza kwa sababu nikikuangalia bado ni kijana, na shughuli kama hizi vijana wengi huwa wanaonaga aibu kuzifanya. Mtu ukisikia hata mwingine akiambiwa rafiki yako anadili na nini na ni mtaalamu wa tiba za kiasili, mwingine hapana hapana hapana. Wewe kwako ilikuwaje?
Ni kweli changamoto ilikuwa na yani hata sasa hivi kuna watu wachache. Unajua shida kubwa inakuja, kuna watu wanaohusisha uchawi na uganga. Ni kweli huwezi kuwa mganga wa tiba za asili pasipo kufahamu mambo ya kishirikina yapoje. Lakini sasa ukiwa umeyafahamu unayatumieje? Sababu si kila kitu kinaweza ukakitumia katika njia mbaya. Kwa mfano kisu. Wewe ukichukua kisu ukienda kununua ukiwa unatumia kwa kukata tu vitunguu na nyanya kwa ajili ya kufanyia mapishi ili uweze kula, utakilaumu kisu. Lakini huyu anayekichukua kisu na kwenda kumchoma nacho mtu, si unaweza kusema ametumia matumizi mabaya katika kisu. Kwa hiyo mimi naufahamu uchawi vizuri kabisa, lakini nautumieje ule uchawi? Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa jamii yangu inaonizunguka kuona sasa kama mimi ni mshirikina. Kwa hiyo likitokea tukio baya wanahisi labda mimi niko ndani mwayo. Lakini kadri watu walivyokuwa wanapata matatizo, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaumwa akaenda hospitali wakapima hawasibaini ile shida. Wanaenda wanahangaika, anapewa transfer hospitali mpaka mjini Dar es Salaam, anarudi. Lakini mwisho wa siku unakuja unaanza kuangalia kwamba huyu yupo katika sudi za kishirikina, amerogwa. Maana haya mambo yapo. Sijui umenielewa vizuri. Ametupiwa mazonge ambayo unakuja kumsafisha na kumtoa, unakuta sasa anapona, anaendelea na shughuli zake.
Kwa hiyo pale mimi nimeutumia uchawi katika kuagua, sio kuloga. Maana kuna kuagua na kuloga. Sijui umenielewa vizuri hapo. Na hata hivyo nataka niwaambie jamii, si kila unayemwona anaufahamu uchawi anautumia katika njia mbaya. Mwingine anautumia katika njia nzuri, kwa sababu huwezi kuwa fundi ambaye huwezi kubomoa. Kwa hiyo mtu yeyote anayebomoa lazima alikuwa fundi, kujenga anaweza. Sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu kuna chungu na kuna tamu.
Umeanza kufanya hizi tiba kwa muda gani sasa hivi?
Toka nimeanza kufanya
Na hayo mambo yameanza kukutokea ukiwa una umri gani?
mambo haya yamenikutoa toka nipo shule ya msingi. Na mimi nilikuwa kama katika mwaka 2000, katika 2006 na 6 pale mpaka na 7 nilikuwa shule ya msingi, ambapo nilikuwa nipo darasa la 6 mpaka la 5. Na maana mimi elimu yangu nilikomea darasa la 6, sikumaliza. Na kilichofanya nikomee hapo ni huu mkoba ambao ndipo nashughulika nao mpaka sasa, ambao nipo nafanya kazi hii.
Kwa mikoba ilikuwa haitaki kabisa wewe usome.
Yaani ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa nahitajika, sababu huwezi kugawanyika mara mbili sasa. Kuna muda natakuwa nimelala usiku naoteshwa, kuna mgonjwa labda amekuja hapa anaumwa na dawa hapa sina. Kwa hiyo unakuta napata ndoto usingizini kwamba nikachimbe mti fulani. Sasa ule muda wa kwenda kuchimba ule mti atakuwa niende shule. Na nilianza kama kwa masiara kwa sababu nilikuwa namsindikiza babu anavyokuwa anaenda kuchimba ile miti na mimi nikawa naenda naye. Kumbe babu sikufahamu, labda aliona kitu kwangu, kwa sababu mara nyingi alikuwa ananipenda kama mjukuu wake. Sijui umenielewa vizuri. Kwa sasa kutumikia hiki kiti ikawa inanihitaji nitulie, nisifanye shughuli yote. Tofauti na sasa hivi kama nikafanya hapa, lakini baadaye nikawa na kabiashara hata kamgawa. Kwa sababu hasa ninachokifanya hapa, akija mtu mimi huwa siangalii sana kipato. Naangalia kumhudumia, haende apone, yani haone kwamba alichokuja kufanya hapa kimefanikiwa, alafu ndio aje kushukuru. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo siko kwamba ukifika hapa nikwambie toa kiasi fulani, hapana. Nitakuangalia shida yako ikoje, kama patahitaji vifaa fulani, kama kanunue sufuria, kanunue chungu, kanunue mayai kwa ajili ya kusafisha, ama kanunue zafarani. Sijui umenielewa vizuri. Muda mwingine pia huwa nahusisha na huwa nafanya kazi pamoja na maashe. Kuna watu wengine kwa ajili ya kusomewa dua na kuandikiwa makombe. Sijui umenielewa vizuri. Basi pia huwa tunafanya pamoja. Lakini hasa kinachoniweka hapa ni hiki kiti ambacho nimelisi.
Sasa hivi tiba za kiasili wengi na muda mrefu sana sasa hivi nimesikia wana vyama vyao, sijui wanasajiliwa, wanafanya nini. Kwenu ikoje?
Ipo kokote pale tunasajiliwa. Kwa mfano mimi nipo chini ya shirika la dawa Tanzania. Kwa hiyo sifanyi tu mimi, nafahamika na natambulika kiserikali.
Sasa unazungumziaje kimfano hawa watu? Unajua sasa hivi kweli mko watu wa tiba za kiasili wako wengi kwa ujumla wake, na tuliona hata kipindi cha corona Mheshimiwa Rais aliyekuwa Daktari John Pombe Magufuli aliruhusu tiba za kiasili pia watu watumie dawa zao kwa ajili ya kusaidia watu kuhusiana na ugonjwa wa corona, na tukaanza pia kuona hayo mambo. Lakini kuna wengine wanaamini kwamba baadhi ya wataalamu wa tiba za kiasili wanatapeli watu, watu ambao hawafanyi vitu ambavyo vinavyotegemewa, watu wakienda wanadhulumiwa. Kwako ikoje?
Ninachotaka kusema ni kwamba yani chochote unachokiona kuna kifani, kuna cha asili. Unafahamu nini maana ya kifani? Nimeongea lugha ya Kiswahili cha ndani, kifani.
Kwanza wewe ni kabila gani hasa?
Mimi ni mtu wa Sumbawanga. Mpanda. Ambapo zamani ilikuwa inaitwa Sumbawanga ni moja, sasa hivi imegawanyika. Sasa hivi nipo Katavi pale Mpanda Misonkumbiro ndio nyumbani kwetu. Ina maana hapa nilikuja kwa ajili ya masuala ya tiba, nikapenda kuishi hapa. Ndio mpaka sasa niko hapa.
Uko hapa na familia ama uko wewe umeshaoa?
Niko na familia. Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili. Ndio.
Na wenyewe wanasoma ama kwamba na wenyewe wanafuata tiba?
Kwa sasa hivi wanasoma kwa sababu bado nahisi kiti changu akijahitaji kutoka kwangu kwenda kwa mwingine. Na siwezi
Nawaambia pia wasome ili wafike mbali zaidi.
na wafike mbali na waje kwenye hiki kiti ili kutoa elimu zaidi kwa watu ambao wanahisi kwamba hiki kiti kinahusisha tu mambo mabaya, ama unavyomuona mganga wa kienyeji basi huyo ni mbaya. Mwanzoni watoto wangu walikuwa wakionekana kama mtu, baba yenu mchawi, baba yenu mchawi, lakini sasa hivi wanaona ni kawaida.
Niambie matibabu ambayo unayafanya hapa. Nimeona madawa ni mengi, nimezunguka, nimeona the way ambavyo mazingira yalivyo. Niambie unatibu nini hasa?
Mimi natibu vitu vingi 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 sana, kwa sababu
Yaani kwa uchache tu yale magonjwa ambayo nadhani kwamba unaweza kuwaambia watu.
yani hasa ambapo hata hapa Mbeya watu wengi wananifahamu kwa wao ambao wanaosumbuliwa sana masuala ya uzazi. Unajua kuna watu wameshakata tamaa kwamba wao ni wagumba, yani hawawezi tena kuzaa. Tayari nishakutana na kesi za namna hiyo na nimemaliza kwa uwezo nilionao, wengi wameshapata watoto.
Umenielewa vizuri. Lakini kuna haya magonjwa kama vile ya zinaa, ambapo sasa kuna ugonjwa wa kina mama wanasema PID, pia nashughulika nalo sana. Lakini pia kuna ugonjwa ambao unawatesa watu wengi sana. Tulikuwa tunaita mgolo zamani. Sasa hivi naona lugha zimebadilika kutokana na elimu na utandawazi, wanaita bawasiri. Ila pia natibu. Lakini pia katika masuala ya tiba asili kuna maradhi na matatizo tofauti. Unajua hapa hiki kiti kinahusisha vitu vingi. Yaani kuna tiba, sijui umenielewa vizuri. Tiba ya maradhi na mambo mengine. Sawa sawa kabisa. Na ndio maana unakuta kama kuna watu kama watoto wanasumbuliwa na degedege. Kuna kipindi kifika anakuwa anachemka, anastuka usingizini usiku, ukienda hospitali wanampa zile dawa kwa ajili ya kupoza ile homa kwa sasa, lakini huwa inamtokea kila mwezi. Sasa ukishindwa kulimaliza lile jambo sasa kwa kuona kwamba hiki mwanangu tarehe fulani huwa anakuaga hivi, au mwezi huu mwisho wa mwezi tena anasumbua kila mwisho wa mwezi. Pasipo kujua watu ni kwamba ile degedege isipokuwa kuimaliza mapema, kama hujaimaliza sasa, ina maana mbele inaenda kutengeneza kifafa. Ndio nakuta watu wengi wana kifafa, wanauliza amepata wapi? Kumbe nyuma yake alikuwa anasumbuliwa sana na degedege alivyokuwa mtoto. Kwa hata ukiuliza wazazi alivyokuwa mtoto huyu ilikuweje, sijui umenielewa vizuri, utakuta alikuwa anapigwa na degedege mara kwa mara. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuna dawa zipo kwa ajili ya degedege ambayo ukimfusha mtu anapona. Kwa hiyo hatumaanishi tu kwamba magonjwa yanayotibika kwa kumeza ama kunywa dawa ndio mganga anajihusisha nayo. Lakini hata kuna dawa zingine kwa ajili ya mafusho na kuoga ambazo ni dawa za mivuto. Sijui umenielewa vizuri. Sijui umenielewa vizuri hapo. Kuna yani kwamba kuna mtu mwingine unakuta mwanzoni mambo yako yalikuwa yanakwenda vizuri, ukifanya hili linakwenda, lakini kuna baadaye mambo yanakuwa yanabinuka tu.
Hapo zungumza mvuto unakuwaje?
Yaani ulikuwa mbele sasa umekuwa nyuma. Sijui umenielewa vizuri. Kuna wengine wanafikia hatua sasa wanakuwa wameingia mpaka katika madeni sugu. Yaani amekopa huku ili afanye huku na chenyewe kinashindikana. Ameingiza katika biashara na yenyewe inashindikana. Sijui umenielewa vizuri. Sasa pale kuna kitu kinaitwa jini mfilisi. Sijui umenielewa. Majini, unajua binadamu tumeumbwa kwa udongo. Majini yameumbwa kwa moto. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kuna majini wabaya na majini wazuri. Uwepo wa majini upo, na ndio maana hata kuna baadhi ya madhehebu wanasema kwamba kuna nabii mmoja alikuwa na uwezo wa kuongea na kila kiumbe na aliwatumikisha majini kufanya ujenzi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo elimu ya kwamba majini tunayo yapo, ila watu tunashindwa kuamini kulingana tumekalilishwa hii tamaduni za kizungu tumezikuta sasa mbele. Kwa tunasahau mila zetu. Na ndio maana kuna mwingine anaweza akaenda sehemu akaomba kwenye sanamu la kitu fulani, naomba unisaidie. Sijui umenielewa yule. Lakini akasahau kwenda kumbe kwenye kaburi la babu yake ama kwenye mzimu wa kwao kuomba asaidiwe. Sijui umenielewa. Lakini kumbe kule anapoenda kuomba kwa majina yale yale na wale wale ni mizimu, lakini ni ya kizungu. Akasahau mzimu wake. Sasa sijajua kwamba huyu babu yake aliyefariki na ambaye anakuja kuwa mzimu, ambaye akaona kama ni mzimu wa kwetu sisi, akashindwa kuuamini. Ina maana haya ni mambo ya Kiafrika. Tumezamishwa katika dimbwi la kuamini vya wenzetu kuliko vile vya kwetu. Sijui umenielewa vizuri. Na ndio maana mimi naweza nikaamini hapa huu ndio mzimu wangu mkubwa. Sijui umenielewa vizuri. Huu ni mzimu wangu mkubwa. Naweza nikaamini hapa nikafanya maombi na nikaomba nao na ukazungumza na mimi kwa kile ambacho nakihitaji, hata kukusalimu. Sijui umenielewa.
Unaweza ukaomba hapo na hapo hapo
Ndiyo.
ukajibu kwamba ukatoa sauti ama ukafanyaje?
Kwa namna yoyote inategemeana na siku ambavyo ilivyo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuna wakati utafika tutafanya maombi hapa na mimi naenda kuwaomba. Sawa. Karibuni wazee wangu, karibuni, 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 mna mgeni amenitembelea. Karibuni wazee wangu, karibuni, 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 karibuni. Karibuni wazee wangu, karibuni, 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 karibuni. Kwa hiyo watu wanashindwa kufanya haya wakiogopa kwamba eti ni ushirikina. Lakini kumbe wanaacha mila zao. Sijui umenielewa.
Wataongea.
Sijui umenielewa vizuri. Karibuni, karibuni wa udongo kwa udongo, karibuni, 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 minkulu mieno. Karibuni, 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 karibuni. Kwa mambo yako mengi tunayoyafanya na tunatibu kwa maradhi sugu, matatizo, shida, tunafanya hivyo vitu. Umeelewa vizuri? Kuna watu wanasumbuliwa na biashara, kuna watu nuru tu zile zimewakatika. Walikuwa na biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini baadaye imekuja ile nuru imekatika tena, wateja hakuna. Sijui umenielewa vizuri. Kuna mwingine ameenda ameingia mpaka kwenye mikopo, anakopa fedha ili aingize katika biashara. Sijui umenielewa. Lakini tena ile fedha anayokopa nayo inaenda inaangamia, inazama.
Sijui umenielewa vizuri. Anashindwa kukaa sasa, anafikiria anafanya kitu gani. Anajaribu kitu kingine pia nacho kinaanguka. Sijui umenielewa vizuri. Sasa anashindwa kuona sasa nini nifanye, ameshakata tamaa. Ameshaona tayari yeye ni mtu wa kupoteza. Lakini kumbe badala yake inatakiwa tu aone kuna mambo ya mila. Kuna mambo ya mila ili aweze kufanyika kwa ajili yake. Basi hapa tunaweka hapa mizimu itaanza kuongea, sawa? Tunasubiri tu hapa itakuwa imeshuka, kwa nishaichomea udi. Choma udi vizuri iweze kufika. Karibuni, karibuni wazee, karibuni, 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 kuna mgeni kuja kutembelea.
Wetu wajukuu wetu, hamjambo?
Hatujambo, hatujambo, hatujambo wazee. Karibuni, karibuni, karibuni.
Poleni na mahangaiko yenu yote ya huko ulimwenguni.
Asante, asante. Na mgeni amekuja kunitembelea, mnaweza mkasalimiana naye. Wasalimie wazee wangu.
Sisi ndio watu msimu watakatifu ambao tunakuwa tunasaidia watu katika matatizo mbalimbali.
Naam, naam wazee wangu.
Safari hii binadamu wanajisahau sana,
Naweza kuwasalimia.
Na wasalimie.
Hivi si wanaongea kama huwasikii?
wanateseka sana kwa kuwa wametuweka mbali sisi mizimu karibu na nyuso zao.
Habari. Habari.
Ndio maana kwamba unaona binadamu sasa mnakuwa mnapata tabu sana kwa kuwa mmesahau mizimu yenu.
Wasikia?
Mmenielewa?
Tunakuelewa mzee.
Mmeelewa vizuri?
Tumeelewa. Tunaweza tunaomba uzungumze na mgeni wangu, alikuwa anataka kuwasalimia.
Haya,
Habari.
habari yako? Jambo binadamu.
Sijambo.
Pole na safari, pole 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 sana na safari. Pia karibu sana katika kilio chetu.
Asante, tunashukuru.
Tunakukaribisha, nenda kawaambia habari njema binadamu kwamba mizimu bado ipo na inaendelea kuponya, kutibu na kuratibu mambo yote ya ulimwenguni. Kama mnavyokumbuka hapo awali mlikuwa mkiomba mvua kwa mizimu, mizimu tulikuwa tunawapatia. Mkiomba mabalaa yaondoke na mabalaa tulikuwa tunayaondoa. Lakini sasa safari mna majanga mengi sana, lakini mnatusahau miungu wenu.
Unasikia vizuri? Basi wazee, nashukuru sana.
Mmetusikia binadamu?
Nashukuru sana wazee wangu.
Basi tulikuwa tunawatakieni heri, basi muendelee vizuri na shughuli zenu, na mshukuru mganga uendelee kuwatibu katika hali ya utiifu na uaminifu binadamu wote ambao wana matatizo na maradhi mbalimbali. Umeelewa binadamu?
Tumeelewa, asanteni wazee. Mulale, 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 mulale.
Haya basi tunakwenda kwenye mapumziko.
Mulale, mulale. Tumewasumbua, mulale, mulale. Sasa umenielewa vizuri sasa. Kwa hiyo mimi nikiwa nanena na wakuu wangu na wazee wangu, sijui umenielewa, na wa kanisa
Kwa hiyo hao watu ambao wanaokuja binadamu kuja ku nini, wakati mwingine wanazungumza na hiyo mizimu yako.
endapo kama itatakiwa. Sijui umenielewa vizuri. Uwezi kwenda
Na mizimu hii hasa unatumia kufanya nini zaidi?
mimi nafanya matambiko nayo. Na matambiko yangu ninayoyafanya hapa ni kwa ajili ya wanyama. Unajua kuna maneno yamekuwa yapo kwa watu kwamba ukienda kwa mtaalamu wa jadi kwa ajili ya utafutaji wa mali, basi utatoa kafara, uue ndugu, uue mzazi, uue mtoto. Sijui umenielewa. Lakini kumbe ni upotofu tu wa watu kuwapotesha watu wengine. Unajua mara nyingi waliofanikiwa wanapenda kuwa wachache. Yaani wamependa kukaa katika genge lao moja hivi ambalo wao ndo wawe na mafanikio. Na maana unakuta aliyefanikiwa rafiki yake mwenzake mwenye mafanikio. Wewe ambao hujafanikiwa anaona hamna cha kumshauri. Sijui umenielewa vizuri. Lakini kumbe sasa inabidi tutoke huko. Kwamba mafanikio yanatakiwa yafike kwa kila mtu. Kwa hiyo hasa hawa wenye mafanikio wakatengeza zama ya kuwatisha wale wengine kwamba ukienda sehemu fulani kuna fedha za majini, unatoa unaua ndugu. Kumbe lengo wakutishe wewe ubaki katika hali ya umasikini. Sijui umenielewa vizuri. Na wao wakishakaa katika vikao vyao wanaongea na mizimu kama hii na wanaomba na inawasaidia. Sijui umenielewa vizuri. Kwa mfano mimi mizimu yangu nikitaka kuomba kitu inaweza kanipa. Sijui umenielewa. Hiki ni kitabu ambacho huwa mara nyingi nakitumia ambacho kina ushirikiano mkubwa na mizimu yangu. Umenielewa vizuri? Nadhani unakitazama hiki kitabu. Sawa. Nakiona hiki kitabu. Hiki ni ishara ya pembe, yani hii ni kaskazini, hii ndio mashariki, hii ndio magharibi na hii ndio kusini. Ni dunia. Sijui umenielewa vizuri. Mizimu yangu mimi naiamini katika kona zote inafika na inaweza kufanya kitu. Sijui umenielewa vizuri. Nikihitaji kuona neema ya mizimu yangu inaweza ikanionyesha. Sijui umenielewa vizuri. Kwa kutumia vitu vingi, kwa mfano pete kama hii ninayovaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hii pete mimi nikifanya maombi yangu hapa, nikiomba kile ambacho nataka, Mungu, mizimu yangu, miungu yangu, mnionyeshe yale yaliyojificha na muonyeshe mgeni wangu aweze kuona nguvu yangu. Na aende akanitangaze kwa mema huko anapokwenda katika shughuli ninayofanya.
Kwa kuwa nyinyi ni mwakalia hapa, mmeniheshimu na mmeona naweza kufanya hiki ninachokifanya. Nawaomba sana mizimu yangu. Sio, mmenielewa vizuri? Sasa hapa nafunga. Umeona? Nafunga hapa. Naweka kwenye chungu cha wazee hiki. Hiki ndio kibuyu cha wazee. Sawa. Wazee, lete 1000, lete 2000, lete 10,000, lete 5,000. Lete nguvu ya fedha inayoonekana kwa macho ya kila mtu, sio mimi peke yangu. Kwa sababu anaweza akaleta fedha nikaona mimi tu, wewe usione. Ndio maana nasema walete kile ambacho kila mtu anaweza akakiona. Sijui umenielewa vizuri. Funua sasa. Umeona? Umenielewa vizuri? Umeona? Sasa hapa naomba uweze wapigie ndugu zangu wote simu, uulize nani aliyekufa. Wote wako hai. Ama umeona kuna simu inayoita nipigiwa kuna msiba baada ya kutoka hizi fedha. Kwa hiyo ni maneno ambayo yako tunatishana.
Sasa ili kumuondoa yule mtazamaji pale, kuna wakati mwingine watu wanajiuliza, mganga mtaalamu ameweka ile, mwingine anahofia sio kama kulikuwa na hela labda chini zilikuwepo, zilikuwa na nini. Hebu tuondoe hiyo.
Kitabu hiki hapa. Umeona? Hiki ni kitabu. Sio umekiona? Na mahali kinachofunuka. Wewe si ndio unaona, wewe ndio shuhuda utakaenda kuwaambia. Si umeona? Eh? So mnaona? Hiki kimeneemeshwa na mizimu yangu mimi. Sijui umenielewa vizuri. Hiki kimeneemeshwa na nani? Na wazee wangu. Na ndio maana hata na vifaa vingine vipo ambavyo navitumia kwenye kupimia nyota. Sijui umenielewa vizuri. Na ambavyo hivyo vifaa vyangu ndio vinaweza kujua kama huyu mtu ana mazonge ya kawaida, hata wewe nikasoma nyota yako kama una shida ama hauna shida. Sijui umenielewa. Umeona hiki kifaa ndio kifaa ambacho unaweza kutumia kumpimia mtu nyota. Sijui umenielewa. Unakatazama haka kifaa. Hii dawa niliyoweka chini ndio dawa ambayo inanipa mimi nuru kukuona wewe. Sijui umenielewa. Unaweza ukashika hiki kifaa kwa mkono wako kushoto ukataja majina yako ili nikutazame. Shike kwa mkono wako kushoto. Kiinua, peleka mdomoni ukitajie majina yako.
Dani Kaboma.
Sawa. Umenielewa vizuri? Sasa kichwa. Wazee wangu, naweza kumtazama sasa mgeni wangu. Naweza akawa ana shida. Unaona sasa? Una matatizo. Una nyota kubwa sana, ina nguvu na utakuwa mtu mkubwa sana pia. Unaona anavyotembea huyo? Unamuona? Sasa hii ishara na mimi kuna vitu ambavyo naviona juu yako kwa uwezo nilionao. Sijui umenielewa vizuri. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutafsiri hii bali ya mimi ambaye nimekaa katika hiki kiti peke yangu.
Unaona nini?
Kwako wewe, naona nguvu iliyokuwa kwako. Ni mtu mkubwa ambaye utafika mbali sana. Kwa kuwa hata hiki unachokifanya kuja kutufanyia mahojiano sisi wataalamu wa tiba za asili ndio nguvu iliyo kwako wewe. Kuna wenzako hawawezi kufanya hiki. Sijui umenielewa. Hiyo nguvu inayokusukuma kufanya hiki ndio nguvu ambayo itakufanya kufika mbali sana.
Asante, tumeshapata haya ambayo umetuelezea. Nini chengine ambacho unadhani wewe unakifanya hapa ambacho ulicho nacho?
Mimi kingine ninachokifanya hapa ni kwenye kuifanya jamii yangu ama Watanzania na wengine wote wanaonisikiliza, iwe dunia na kwingine, kwamba tusiamini tu yale ambayo tunayasikia kwa watu, sababu kila neno linalotoka lina maana zaidi ya mbili ukilitafsiri. Sijui umenielewa vizuri. Lina maana zaidi ya mbili au tatu kila neno. Sijui umenielewa vizuri. Kwa mfano ukisema neno paka, kuna kupaka paka rangi, kuna kupaka huyu nyao. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kila neno unalosikia unavyoliingiza katika masikio yako, lipatie muda wewe mwenyewe kulitafakari. Sijui umenielewa vizuri. Na kama wewe unahitaji kufanya kitu fulani kwa ajili ya maisha yako, sijui umenielewa vizuri. Yaani imani yako inakwambia mimi nikifanya kitu fulani nitaenda katika mafanikio. Japo kuna wengine hawajui nini maana ya mafanikio. Sijui umenielewa vizuri. Yaani usionane na watu wanatembea tu wanaendesha magari. Unaweza kukuta mtu anaendesha gari ya milioni 20 lakini ana mkopo tena anadaiwa benki milioni 20. Huyu hajafanikiwa. Ila katika macho ya kawaida mnamuona amefanikiwa. Sijui umenielewa. Ila kuna mtu mwingine ana nguvu kwa sababu wewe mwenyewe unavyoongea na mimi. Yaani kuna mtu ambaye yuko ndani yako Ambaye kuna mahitaji ambayo anayataka yuko ndani mwako, sio wewe hapo. Sijui umenielewa vizuri. Yaani kwa mfano mimi nina vitu ambavyo navihitaji ndani yangu. Sijui umenielewa. Nahitaji sasa Tanzania nzima ijue mimi nipo tayari kuhudumia watu katika matatizo wanayowasumbua, iwe upande wa malazi, biashara na changamoto yoyote. Sijui umenielewa. Yaani nahitaji sasa watu wanapokuwa wamesikia jina Dr. wa Udongo wafahamu kabisa nipo na nimethubutu na nina sema niseme nina wito wa kuhudumia jamii. Sijui umenielewa. Waliokuwa katika mazongo ya kurogwa, wenye maradhi sugu wakashindwa kupona na wameshakata tamaa, walioshindwa kupata watoto wakasema wao ni wagumba. Sijui umenielewa, kwa sababu hatuwezi kuamini kama kuna mtu mgumba. Yaani uzaliwe kama ulivyozaliwa mwingine akapata mtoto, wewe usipate, ukasema wewe ni mgumba. Hilo jambo hakuna. Uzaliwe kama alivyozaliwa mwingine aende atajirike, awe na mali, awe na nguvu, awe na fedha, alafu wewe huwe masikini. Au unataka kuniambia kuna manesi ambao wakipokea watoto wengine wanalaaniwa kwamba wewe ukawe masikini? Wapo manesi wa namna hiyo. Kwa hiyo kila anayetoka kutoka katika tumbo la mama kuja katika ulimwengu wa dunia, sijui umenielewa vizuri, ana haki zote za msingi, isipokuwa anatafutaje zile haki?
Wewe ni mtaalamu wale ambao wakipigiwa simu kwamba mtu kumwelezea shida yake anaanza kwanza kumtajia pesa.
Hapana.
Kwamba nitumie kwanza hiyo pesa kwa mambo mengine.
Hapana. Na ndio maana umeona hapa nipo kwenye kilinge.
Sasa wewe unafanyaje shughuli zako? Kwamba wale ambao wenye matatizo,
Mara nyingi napenda mtu afike nimhudumie. Lama kama kwa aliyekuwa yuko mbali, unajua tiba haina umbali.
kwa yule ambaye yuko mbali sasa,
Nikwambie tu ukweli.
huwa mnaweza kutibia watu huko kwa
Kwa kuagiza dawa. Sijui umenielewa? Kwa kuagiza dawa. Au kama kuna jambo la kufanyika, kwa sababu kuna nyumba zingine za kwenda kuzindika. Kuna watu nyumba zao hawalali. Vitu vinapiga kwenye mabati, michanga inamwagwa usiku, kumbe sio michanga, ni wachawi wanatembea. Hiyo nyumba akikaa watu kila siku wanagombana, hizo koo hazina amani kabisa. Hizo ni lazima nifike. Kwa kama fedha ambayo nitahitaji kuiomba hapo ni pengine labda kwa ajili ya usafiri mimi kufika pale. Sijui umenielewa vizuri? Au kama anaweza akamfuata akamtuma mtu kuja kunichukua kwa ajili ya kwenda. Sijui umenielewa vizuri. Ndio.
Na tumepata fursa pia kumsikia hapa Dr. Odongo akituelezea, lakini pia chengine tumeona akituonyesha baadhi ya miujiza ambayo ameweza pia kuyafanya hapa. Umeshatuelezea haya ambayo umeweza kutuelezea pia. Watu wanatamani sengine kujua kwamba Dr. Odongo ameelezea, alituelezea, mwingine ana matatizo yake aliyokuwa nayo ya uzazi, mwingine ana matatizo tofauti tofauti ambayo alikuwa nayo na mengi ambayo umeweza pia kuelezea hapa. Anakupata vipi?
Mimi nadhani watumie namba yangu ya simu. Na namba yangu ya simu ya kwanza ambayo 0673 ina 138 alafu 658.
Turudie tena hiyo ya nani?
Eti 0673 138 658.
Na nawakumbusha pia hizi namba ambazo zinazotajwa ni namba za kumpata yeye mwenyewe. Kwa kama una tatizo la aina yoyote, tumekuja tumezungumza naye, utampigia yeye mwenyewe ili kuweza kukutatulia pia matatizo yako.
Na vizuri ambaye ananipigia simu, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi la watu wengi kama ambavyo mmenitahadharisha kuniambia. Nilikuwa nayasikia haya mambo. Kwa kuwa na mimi sasa nimeweza kuzungumza naye katika mahojiano, asije mtu akachukua video yangu ama picha yangu ama klipu yangu kuitumia katika namna tofauti. Unajua jina hili ambalo ninalo hapa katika huu mji ni kubwa sana. Sijui umenielewa vizuri. Ni vyema ambaye anataka kuzungumza na mimi basi atazungumza moja kwa moja hata kwa kutumia WhatsApp, ambaye atatumia hii namba mojawapo katika hiyo.
Kwa video call kumpigia na kuona moja kwa maelezo nani hapa.
Na anaweza akafanya hivyo ili kuhakikisha ninayeongea naye ni wa udongo. Sijui umenielewa vizuri.
Na kwa mtu ambaye labda anajua kabisa, tumezungumza kwamba uko Mbeya hapa, lakini mwingine hawezi kujua Mbeya kwa sehemu gani.
Mimi niko Mbeya hapa saizi, niko Sai, ila nina kilinge kingine
Yaani kwa mtu mwingine ambaye hakija Mbeya anajua Dr. Odongo nampata Mbeya sehemu fulani.
hapa Sai Mwampongo. Ndipo ambapo nilipo. Lakini pia nina utaratibu wa kutaka kufungua vilinge sehemu zingine kama Dar es Salaam. Ndio nipo katika namna za kuandaa taratibu, kwa sababu huu muda wa mvua zinanyesha ndio muda wa kuandaa madawa. Kwa nina safari ya kwenda kuweka kilinge pale Dar es Salaam kulingana na uhitaji wa watu wengi sana wanakuja, kuna wanatoka Dar es Salaam wanakuja kuwahudumia.
Umeanza hizi shughuli ukiwa na umri mdogo pia, na mpaka sasa hivi bado na nguvu zako kijana. Imekupa faida gani? Yaani umefaidika nini kimaisha?
Faida ambayo naipata kubwa ni kuona umma wangu hauteketei kwa ajili ya maradhi sugu. Ndio faida ninayoipata kubwa sana.
Maana wengine huwa wanasema kwamba mtaalamu wa tiba za kiasili anahimiza watu wafanikiwe, lakini mwenyewe hajafanikiwa.
Kufanikiwa nimefanikiwa, kwa sababu hapa tulipo huwezi kuona mafanikio yangu, lakini wanaonifahamu wananifahamu. Kwa sababu na ndio maana nimekuambia mwanzoni wakati naanza hii shughuli nilikuwa naona kama naingia katika shughuli ambayo nitaenda kuchelewa katika maisha yangu. Sikufikiria kama nitaendesha, yani nitakuwa na usafiri wangu private, kama natoka naenda sehemu fulani.
Watoto wanasoma vizuri.
Wanasoma vizuri ambao na katika shule ambazo za kulipia. Yaani naendesha maisha yangu kama ambavyo anaendesha mtu mwingine. Ndio kitu kikubwa ambacho na kiamini katika mzimu wangu huu ambao nimeusikia, naona unanisaidia. Lakini kingine kubwa ninachofurahi pale ambapo nikipita nimekutana na mtu amenisalimu, asante daktari, nimepona, ama amekuja kushukuru, au nikimwona mtu anatembea ambaye nilimhudumia na akapona, hapo huwa nafurahi sana.
Mimi ni kushukuru sana, lakini chochote kizuri ambacho nadhani hatujakizungumza hapa na unatamani pia kuzungumza na Watanzania, lakini wananchi ambao wenye maradhi mbalimbali.
Na vya kuzungumza ni vingi, vya kuzungumza ni vingi, ila tu niwaambie wanaonisikiliza na kunitazama, hebu tubaki katika mila zetu, turudi katika mila zetu. Yaani ile asili yetu ni ipi? Sababu hizi dini na vitu vingine kama vilikuja hivi katika miaka tofauti kidogo, ikiwa tumeshatangulia, si ndio? Alafu kingine ninachotaka kuambia kwamba katika mifumo tuliopitia, kwa mfano hapa Tanzania wasema tulipita katika ubepari, koloni, ujamaa, lakini mimi nataka niwaambie watu, kila binadamu unayemuona ni bepari. Yaani anapenda kuwa yeye tu. Kwa hiyo huyu ambaye anakuja kukutisha wewe kwamba mila na desturi ni mbaya, matambiko ni mabaya, sijui umenielewa vizuri, huyo kuna jambo lake ambalo anakuwa analihitaji. Yaani huenda kuwa yeye anataka pale katika familia yenu yeye ndio aonekane tu mwenye mali peke yake. Yaani anataka yule mkubwa fedha. Sijui umenielewa. Hata ikitokea tatizo awe anakuambia ukapasue kuni, yeye amekaa anakunywa kinywaji. Yaani jambo likiwa kubwa, yeye ndio mtu wa kutoa kauli. Ukiangalia ni mtu mdogo kwako, lakini kwa sababu ana nguvu nyingine ya fedha. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sasa turudi katika jamii ile ambayo tulikuwa wanaishi nayo wazazi wetu zamani, ama wazee wetu, wahenga wetu. Sijui umenielewa. Wewe huoni mpaka leo kuna mahali ambapo kunataka kufanyika ujenzi labda barabara, watu wanasema sasa inabidi ifanyike matambiko, zipatikane ng'ombe zichinjwe kwa ajili ya kuondoa haya makaburi. Alafu niwaambie tena watu, mizimu sio kitu kibaya, kwa sababu hata wewe ukizimu, ukifa unaenda kuzimu. Kuzimu ni nini? Au mzimu ni nini? Mzimu ni ile nafsi ambayo tuna ndugu zetu tulikuwa tunaishi nazo, lakini baadaye wamefanya nini? Wamefariki. Kwa hiyo wakishafariki tunaenda kuwazika. Kwa hiyo kwa kuwa pale mwili unakuwa umeacha roho, zile roho tunabaki nazo ndio mizimu. Sijui umenielewa? Kwa kuwa wale waliokufa wamekwenda kuzimu. Kwa sasa kama wewe una mzee wako ama mzazi wako alifariki, nafsi yake ikawepo, kapata muda wa kuzungumza naye kabisa, kwamba ukasema nafsi yangu nataka nizungumze na baba yangu sasa nifungulie milango na njia. Sijui umenielewa vizuri? Hakuna baya katika hilo.
Mimi ni kushukuru sana na nimefurahi kufika hapa, tumepata fursa pia ya kuzungumza, lakini all in all Watanzania wenyewe wenye matatizo mbalimbali naamini watapata fursa ya kukupigia simu na kuweza pia kuzungumza nao. Lakini cha umuhimu ambacho hata mimi natamani kukisisitiza siku zote, kwa sababu Watanzania wana matatizo mengi, unaona, na sio mimi tu, kuna mwingine, kuna mwingine, yani wengi sana wana matatizo, lakini wengi ndio hivyo mambo ya kulalamika. Huyu unajua, na ukishakuwa na matatizo unampigia simu yoyote yule ambaye unahisi kwamba anaweza pia akanisaidia, lakini wengi wanaingia kwenye
Wanasema mfamaji aishi kutapatapa.
lakini unajikuta kwamba unaingia sehemu wakati sio sehemu husika, unakuta kwamba mtu anatuma pesa zake au mtu nani fulani analia, amedhulumiwa, amelia nini.
Sio.
Kwa hiyo kama nyinyi wataalamu wa tiba za kiasili, basi mwatendee haki wa Tanzania ambao wenye matatizo mbalimbali. Yaani sio tu kuchukua tu pesa alafu mwisho wa siku watu wanapita kusurubika, kwa sababu naamini nafsi za watu zinavyosononeka pia sidhani kama itakuwa ni neema pia kwenu.
Sawa sawa. Ni kweli ni tatizo. Na vizuri, mimi ninachokiamini katika maisha yangu kama nilivyokuambia, napenda kila mtu afanikiwe. Kwa hiyo siamini katika hiko cha kuchukua cha mtu pasipo kufanya nini. Na ndio maana nimesema ananipigia kichwa, wakati mwingine ananipigia katika WhatsApp moja kwa moja video call, atazame kama anazungumza na mimi. Sijui umenielewa vizuri.
Basi mimi nakushukuru sana Daktari.
Asante.